Wa Global TV, bado tuko hapa Leaders, lakini pia nimekutana na BI Mwenda, mmoja kati ya wasanii ambao amedumu kwa muda mrefu kwenye game, na leo ni siku ya faraja ya tasnia, amekuja hapa kwa ajili ya kuwakumbuka wapendwa wake. BI Mwenda, kwanza pole.
Asante.
Lakini kuwepo kwa tamasha hili la kumbukizi la watu wetu wa vipenzi vyetu ambao wamefanya vizuri muda mwingi, kwako umelichukuaje kama mama, kama msanii?
Ninashukuru kwa kweli kwa jinsi wanavyochukua kuwaenzi. Nadhani hata wenyewe huko waliko wanafurahi, kumbe bado tunakumbukwa. Mimi binafsi nimefurahi, nadhani tumefurahi wote, wasanii wote tumefurahi, wazazi walioondokewa na watoto wao wamefurahi. Nadhani ni vingi ningesema, lakini sasa ndio hivyo tena, wenzangu wameshazungumza.
Tunatamani BI Mwenda uzungumze kwa sababu wewe ni mmoja kati ya ambao baadhi yao wengine uliwashika mkono, lakini ulifanya nao kazi na ulidumu kwenye tasnia. Kipo kitu ambacho unakikumbuka ulivyofika hapa kuona baadhi ya picha zao kilikutachi ukatamani kuzungumza ili watu wajue? Karibu.
Inaniumiza kwa kweli, kwa ajili tulikuwa tunao kwa uhai wao, tulikuwa tunasaidiana kwa mazuri na mabaya, walikuwa wanatushauri, tulikuwa tunawashauri, japo mimi nilikuwa mkubwa, lakini ambao walikuwa ni walimu wangu walikuwa wananishauri na wasikia. Tumewamisi kwa kweli, lakini tunawaombea kwa Mungu.
Pole sana.
Asante.
Labda unapoiona picha ya marehemu Kanumba ambaye zamani mlikuwa naye kwenye maigizo Kaole, labda nini umekumbuka kama BI Mwenda?
Nakumbuka vingi sana. Alinichukulia kama mamake na mimi nilimchukulia mwanangu, mwalimu wangu wa sanaa. Japo mimi nilitangulia kufika kwenye sanaa, lakini yeye alikuwa ni vingi ambavyo alikuwa ananifundisha, navisikia, navifuatilia, na yeye nikawa namshauri kama mama, kama.
Pole sana BI Mwenda. BI Mwenda leo amekuwa ni mtu mwenye huzuni sana tangia anaingia na anasumbuliwa na mguu, lakini ameweza kufika kwenye eneo hili kwa ajili ya kuweza kuwakumbuka wapendwa wao. Hebu zungumza chochote BI Mwenda kwa kujikaza.
Niliwapenda sana na sintowasahau.
Labda kama ulibahatika kuiona picha ya Sajuki, naye unamzungumziaje? Kwa sababu ni msanii ambaye amefanya kazi nzuri enzi za uhai wake. Ni msanii ambaye wewe umemuona na inawezekana mmefanya kazi pamoja. Unakumbuka nini kwa marehemu Sajuki?
Sajuki alikufa bado mtoto mdogo sana. Mwandishi nisamee, samahani.
Mtazamaji wa Global TV, kama unavyoona BI Mwenda ameshindwa kabisa kuendelea na interview. Huzuni umemjaa baada ya kuona picha za wapendwa wake ambao walifanya nao kazi. Lakini sisi tunampongeza BI Mwenda kwa sababu bado yupo kwenye tasnia na anafanya vizuri sana kwenye tamthilia ya Huba. Ukitazama anachokifanya ni mama mahiri wa kuigwa. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.